Madiwani, tuna wajibu mkubwa wa kuhamasisha na kusimamia kwa dhati utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tukumbuke kutekeleza ahadi zetu tulizozitoa kwa wapiga kura wetu. Tunayo dhamana kubwa ya kutekeleza kwa dhati yale yote tuliyoahidi. Baadhi ya ahadi hizo zinagusa miradi ya elimu ya msingi, sekondari, kilimo, miundombinu ya biashara na sekta za kijamii. Ninayo furaha kuona kuwa baadhi ya miradi iliyoko kwenye ilani na mpango wa halmashauri imekamilika na mingine imeshaanza kutekelezwa katika maeneo yetu chini ya usimamizi wetu kwa pamoja na wataalamu. Waheshimiwa madiwani, katika mwaka wa fedha 2024/25 Halmashauri ya Mji wa Njombe ilipitishwa na Bunge kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 45 na milioni 585 kuanzia mwezi Julai hadi Disemba 2024. Halmashauri yetu imefanikiwa kukusanya jumla ya bilioni 23 na milioni 262 kutokana katika vyanzo mbalimbali vya mapato na kutumia jumla ya shilingi bilioni 21 na milioni 726 sawa na asilimia 46 ya makusanyo. Hata hivyo, ifahamike kuwa hadi mwezi Disemba 2024 halmashauri kupitia mapato ya ndani imekusanya jumla ya shilingi bilioni 4 na milioni 209 sawa na asilimia 61. Naomba tupige makofi. Niwapongeze sana kwa sababu hii ni ishara ya ushirikiano, na niendelee kutoa nafasi kwa kuishukuru sana kamati ya fedha, wataalamu, madiwani wote pamoja na wananchi katika ushirikiano ambao unaoonyeshwa na hatimaye kukusanya kwa asilimia 61 tukiwa na zidio la asilimia 11. Hongereni sana. Halmashauri yoyote inaendeshwa kwa mapato. Ni wajibu wetu kusimamia na ukusanyaji wa mapato ili halmashauri iweze kutekeleza mipango yake iliyojipangia. Vilevile, usimamizi wa mapato uendane na udhibiti wa matumizi ya fedha inayokusanya. Pia niwatake wataalamu kuhakikisha mianya yote ya ufujaji wa mapato hayo inazibwa kwenye maeneo yote. Niendelee kuwasihi sana na kuwaomba kuwa tusimame kidete kuhakikisha mapato ya halmashauri yanakusanywa ipasavyo. Tusimuonee haya mtu yeyote pale tunapoona analeta vikwazo mbalimbali katika suala la ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Kila mmoja wetu atambue kuwa hatutatoa huduma bora kwa wananchi kama hatutakusanya vizuri mapato yetu. Wananchi wanatuelewa na kamwe, kwa kuwa sisi ndio wawakilishi wao. Kwa hiyo tunapaswa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatoa huduma iliyo bora. Waheshimiwa madiwani, katika suala zima la usafi wa mazingira kwa mwaka wa fedha kwa mwaka 2024 halmashauri yetu ilipata ushindi katika mashindano ya usafi wa mazingira. Halmashauri yetu ya mji imefanya vizuri katika kushika nafasi ya kwanza miongoni mwa halmashauri za miji nchini. Pamoja na ushindi huo, bado tunazo changamoto nyingi, hususan swala la usafi wa mji. Ni lazima kuandaa vilivyo mji wa Njombe ili tuendane na hadhi ya manispaa kwa kuwepo na ufuatiliaji wa taratibu zote na mpango mzima wa halmashauri ya mji kwa maana ya swala zima la usafi na mazingira. Kupitia mkutano huu, niwaombe wananchi wote kuiunga mkono halmashauri na serikali kwa ujumla katika kufanikisha zoezi la kuweka mji safi kwa muda wote. Aidha, kila mwananchi anapaswa kulipa tozo au ushuru uliowekwa kwa mujibu wa sheria za usafi wa mazingira Kwani ni wajibu wa kila mwananchi kutunza mazingira. Waheshimiwa madiwani, nipende pia kusisitiza kuhusu umuhimu wa amani na utulivu katika jamii ya halmashauri yetu kwa ujumla. Kumekuwepo na matukio ya hapa na pale yanayoashiria vitendo vya ukatili. Viashiria hivi vinachafua taswira nzuri halmashauri yetu ya mji wa Njombe. Mambo kama haya ni lazima tukabiliane nayo, kuwaelimisha watu wetu wote kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi. Tukitekeleza wajibu wetu, hatutakuwa na masuala ya ukatili wala unyanyasaji wa aina yoyote kwenye jamii yetu. Mpango wa halmashauri kwa miaka 25 ijayo ni kutokomeza ukatili wa aina zote pamoja na kuondoa utapiamlo na udumavu kwa asilimia.